Kama kawaida.
Naweza nikasema ule mfupa uliokuwa mgumu kwa sasa hivi naona kama umekuwa mlaini, kwa maana mshaanza kuita sasa hivi tunamtaka, tunamtaka. Ni kweli sasa mfupa umekuwa mlaini kiasi kwa mpaka mlikuwa mnamsubiri kwa hamu.
Sisi mtani muda wote tulikuwa tunamhitaji tu, ila kulikuwa na mipango tu ya nyuma ya panzia ndio ilikuwa nawafanya wao kwenda kupata matokeo, lakini kwa sisi kwa mtani wa jadi tulikuwa tunamhitaji muda wote tukutane naye, na kwa sasa hivi tunatakiwa tukutane naye hata kwa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni.
Yaani kutwa mara tatu.
Kutwa mara tatu, yaani kama dozi tu ya malaria. Kutwa mara tatu tukutane naye tumalizane naye. Mimi sijawahi kumuogopa mtani.
Asubuhi, mchana na jioni.
Mchana na jioni ni timu ya kawaida sana.
Kwa sasa hivi
Hata kwa muda ule sema tu mipango ilikuwa mingi, lakini ukiangalia performance ya timu uwanjani sio kwamba wanatufunga kwa uwezo wao uwanjani. Sasa kama timu ina uwezo mbona inaandamana? Kama kweli wana uwezo kutufunga sisi, kwa nini walikuwa wanaandamana? Sio shehe kutuona tunaandamana hata siku moja. Hatujai kuandamana, lakini wao ndani ya misimu minne wameandamana kwa kuforce kupata ubingwa. Sasa tumechukua ubingwa, hakuna kuandamana, hakuna nini. Umeona bwana, ndio timu bora inakuwa hivyo. Yaani unakuwa ukubali mpira wa miguu na matokeo matatu, kuna kusale, kuna kufungwa, kuna kushinda. Ukiona umepata tokeo moja wapo ambaye wewe sio rafiki kwako, lazima ukubaliane nayo kwa sababu ni matokeo ya mpira. Lakini wenzetu wao wanachojua kwenye football, matokeo yao wao ni ushindi tu. Hakuna matokeo hayo.
Lakini ukija kuangalia mara nyingi mlikuwa mkiongea hivyo kwa mnamtaka, lakini mwisho wa siku mnaambulia patupu. Kwa sasa hivi imekaje?
Mwenyewe unajua hilo, walikataa Benjamin Mkapa wakisingizia kulikuwa mashindano ya Qur'an, ndio sababu mchezo wao kuto kucheza pale, wakupeleka New Amaan Zanzibar na wakapachika jina ule uwanja kwamba ni Guantanamo, kwamba ni gereza. Lakini mwisho wa siku wamevunja geti wakakimbia.
Walikimbia?
Si walifungwa? Si Yanga tuliwafunga. Kila mtu anajua, na yule mwamuzi mpaka sasa hivi yuko kabatini. Anauza nyanya chungu nyumbani kwao.
Acha bwana.
Achezeshi tena mpira, kamuulize Kipanga anachezesha ligi gani? Eti anachezesha Ndoto Cup. Yupo huko sasa hivi anauza nyanya chungu nyumbani kwao kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo naamini kwamba nyuma mwiko tuliwafunga na viongozi wao walikiri kwamba ule mchezo tuliwazidi. Na muda ule kina Libasa ndio kwanza walikuwa na asilimia 5, Anse Oula alikuwa na asilimia 3, sawa. Clatous Chama alikuwa na asilimia 15. Huyo Ismail Tule alikuwa na asilimia 3. Nani golikipa wetu Jibri Kasale alikuwa na asilimia 2. Sasa hivi wachezaji wageni wote waliokuja Simba, sasa hivi kila mmoja ana asilimia 30. Hawajafika bado hata kwenye 70, wana 30, lakini huo moto ni hatari.
Labda kitu kinachokufanya ujiamini kiasi hicho.
Lazima ujiamini kama player wako hawako 100%, huwezi ukajiamini kwamba unaenda kupata matokeo. Lazima ukubali kwamba wachezaji wako wawe fiti kwa asilimia 100, ndipo ujiamini kwamba hawa wataenda kukupa kitu uwanjani. Lakini mchezaji wako anacheza dakika 15, baada hapo kakata moto, unaniamini kwamba anaweza kukupa kitu ndani ya dakika 90? Hawezi kukupa kitu. Kama ndugu zetu sasa hivi gari lao kama gari la nini tu la kusukuma lile ambaye limekufa beti eh. Yaani lazima usukume ndio liwake. Sasa kama gari mpaka lisukumwe, sisi tushakukanda sasa hizo ni leo chuma nne zishakaa, wewe ndio uanze kupata moto. Na kwa hiyo mimi naamini binafsi kwenye mchezo huu wameingia kwenye chumba sio cha kwao.
Lakini watakwambia kwamba gari lilikuwa la kusukuma ni hapo nyuma hapo katikati hapo ndo kidogo gari lilisheki likashindwa hata kuoka, lakini sasa hivi gari limewaka moto wakotea mbali.
Sasa kama limewaka, mbona miruzi kila kona? Malalamiko kila kona na makesi kutaka kwenda kufungua huko. Yanakuja yanatoka na wapi? Mbona kwa mwanzo hayo maneno yalikuwa hayapo? Yaani hao washaishiwa. Yaani hao washaishiwa. Sasa kama washaishiwa, sisi tunataka tukawamalizie kabisa afu tukawaziki. Tunawamalizia pale Zanzibar, alafu tutawapeleka kwenye handaki tutaenda kuwazika.
Kote kote.
Sasa Meja Jenerali watapona. Kwa sababu wameanza malalamiko baadhi ya mashabiki wao kwamba waanze tena maandamano pale Jangwani. Kwamba hatuchezi, hatuchezi, washasema hatuchezi. Sasa haya maandamano sio ndio tunayasubiri. Makao hayatofanyika pale tu, wakafanya kwenye vituo vyote vya daladala. Yaani mtu kama hujapanda daladala uanze kuona bango la maandamano la nyuma mwiko hatuchezi. Lakini sisi tunao. Tushapewa mamlaka na bodi ya ligi, mechi yetu ikachezwe tunapopahitaji. Tumepeleka Meja Jenerali, wanasema uwanja haukizi vigezo. Haukizi vigezo kina namna gani? Wakati sisi mechi zote za NBC Premier League tunacheza pale. Na wao pia mechi za NBC Premier League wamecheza pale michezo miwili misimu miwili tofauti. Mbona wale walivyocheza hawakusema ule uwanja hauna vigezo? Kwa hiyo wanajua ule uwanja sio rafiki kwao. Mechi zote mbili walizocheza pale waliondoka na alama moja na hawakupata hata goli la offside. Sawa. Kwa hiyo naamini binafsi kwenye mchezo huu, na ndio maana wanaogopa. Na mimi naamini pale tulikowapeleka tunaenda kuwanyoosha. Vibuyu haviingii pale, mizizi haingii pale, witch doctor haingii pale. Wataingia wao kama walivyo. Kwa hiyo naamini watakuwa weupe tu.
Wanasema hivyo vitu vyenu kwenye mchelewi.
Kwenye nini?
Kuchimba uwanja.
Simba sio wachimba uwanja. Tungekuwa wachimba uwanja tungekuwa tunaandamana. Mimi nyuma mwiko nina rekodi zao nyingi. Walishawahi kumpokonya taulo Ivo Mapunda akiwa Simba, kama unakumbuka. Taulo washampokonya Ivo Mapunda wakati yuko Simba, wameenda nalo jukwaani. Washampokonya golikipa wetu Grops Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi lile wakati tumekutana nao. Washampokonya Grops pale amepanda nazo jukwaani. Watu wameenda kuzichukua kule wamezirudisha. Kwa hiyo wao muda wote wana imani za kishirikina wameziweka mbele. Ninachokiamini mimi, jua mpira, hivyo vitu vingine ni sehemu kama ya kumuongezea confidence mchezaji, lakini sidhani kama vinaenda kukusaidia kwenye pitch. Kwa hiyo mimi naamini binafsi Pale hivyo vitu vyao ambavyo wamevitegemea havitoweza kuingia. Na taarifa ya Simba kuhamisha mchezo kutoa Benjamin Mkapa na kupeleka Meja Jenerali ilichukua muda kidogo. Kulikuwa na vikao zaidi ya vitano vinafanyika ndani kuvutana mechi ipigwe Benjamin Mkapa, lakini sisi ndio wenyeji wa mchezo, sisi ndio wenye mamlaka mechi tukacheze wapi. Kikubwa tu kwamba huo uwanja huo unatumika kucheza NBC Premier League, lakini wakisema uwanja hauna vigezo, maana hautumiki kwenye NBC Premier League. Ingekuwa mashindano ya CAF wenyewe tunajua mechi za awali Chamazi inatumia, lakini mechi za makundi Chamazi bado hautoshi kuchezea hatua za makundi. Ndio tumechagua Zanzibar pamoja na hapa Benjamin Mkapa. Lakini hii sio Champions League wala shirikisho. Hii ni NBC Premier League na CRDB Bank. Viwanja vyote vinavyotumika kwenye ligi vinastahili kuchezea mchezo wowote kwenye ligi. Dabi ni ukubwa tu wa mashabiki wengi kwenye taifa hili. Sasa sisi hatuangalii mashabiki. Pale hata kama wanaingia mashabiki 1000, sisi tunachokihitaji tu kupata alama tatu na tujiweke sawa sawa kuelekea ubingwa. Hicho ndio tunachokihitaji. Sasa wao wangetaka mashabiki wasingeenda New Amaan Zanzibar. Uwanja unaingia mashabiki 15,000, hata 20,000 haufiki. Sawa. Benjamin Mkapa mashabiki wanaingia 60,000. Sawa, lakini wakiingia mpaka wakusimama wanaingia zaidi ya 60,000. Lakini kwa wakutaka pesa wametaka kwenda kupata matokeo. Mwisho wa siku wamevunja geti wakakimbia pale Guantanamo. Sisi tunawapeleka kwenye handaki, sio gereza, lile ni handaki. Shimo moja tu.
Lakini ukija kuangalia Yanga wa kikosi chao cha dabi siku zote ni kile kile, hakijapungua hata kidogo, labda ilipungua tu au kikosi chao ni kile kile na wameongezeka wengine. Wewe kwa kikupi haikupi hofu kwa upande fulani, alafu muangalie pia Dube pia ni kama kwa fulani.
Ukiangalia nyuma mwiko kwenye michezo yao miwili yote waliocheza kwenye hatua hii ya robo finali hadi semi final mpaka sasa hivi tuko finali. Angalia wametumia kikosi chao chote. Golikipa ni yule yule Djigui Diarra, michezo yote akaonekana kwenye milingoti mitatu. Lakini Simba ukitaka kujua kwamba wana tofauti na klabu nyingine yoyote kwenye yale mashindano, Simba wametumia zaidi ya vikosi viwili. Sawa, mchezo uliopita wa kwanza mabeki walitumika vijana tu pale nyuma. Nadhani unakumbuka. Alikuwa mtoto yule Yahya Mbegu, sawa. Lakini pia alikuwepo mtoto yule Vedastus alicheza pale nyuma. Maana vijana tu walicheza pale nyuma. Ukuona wakubwa kucheza kwenye ule mchezo, lakini kipindi cha pili wakaongezwa tu watu wa mbele kule. Mwisho wa siku tukaenda kupata matokeo. Sawa, lakini umeona mchezo uliopita wa nusu finali. Ameanza tena na vijana, beki mkubwa. Ameanza naye mmoja tu. Nadhani unakumbuka au umesahau? Baadaye katoka yule Lushaini kaingia Ismail Tule, maana walikuwa wanafanya mazoezi kupasha kuelekea mchezo huu wa finali. Kwa hiyo Simba wanacheza kutokana na timu ambayo wanakutana naye. Tunajua kabisa kwenye mchezo wa tarehe 29 huwezi kumuona tena yule kijana ataanza. Kijana atakuwa kwenye mbao ndefu, kama itatokea injury ndio atakuja kukava, kwa sababu ni kijana ambaye anakuja vizuri. Ni mtoto ambaye anakuja vizuri sana. Yule ni under 20. Sijani kama anafika hata miaka 20. Yaani yule bado kabisa, lakini anakuja vizuri na ana confidence kubwa kwa sababu anacheza na watoto na wakubwa. Hayuko vizuri. Kwa hiyo naamini binafsi mpaka Simba tunaingia finali hatujaruhusu goli kwenye nyavu zetu, na tukitumia golikipa namba 2, lakini wao wametupia golikipa namba 1, wameruhusu goli mpaka wanaingia finali, wameruhusu goli. Lakini Simba mpaka tunaingia finali tumescore goli 4, lakini hatujaruhusu goli. Tunachanya zetu 4 safi kabisa. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inacheza kutokana na adui ambaye anakutana naye. Kwa hiyo nyuma mwiko ni ishara ya kujipanga kwenye huu mchezo kwamba wanaenda kuchukua goli ngapi. Wao wakapunguza magoli, lakini sio kwamba watazuia Simba kupata matokeo. Yaani kwenye huu mchezo wa tarehe 29 cha kuwaomba tu au mababu zao, bibi zao wajitahidi kupunguza magoli, lakini kipigo kiko pale pale. Yaani kufungwa lazima.
Yaani kufungwa lazima.
Yaani kufungwa lazima. Yaani kama Israeli na roho ya mwanadamu. Yaani lazima achukue tu. Leo kikubwa ni kwenda kupunguza idadi ya magoli kama walivyofanya Mlandege, walipunguza idadi ya magoli. Lakini walikuwa wanafungwa toka kipindi cha kwanza, lakini waliweza kucheza kwa nidhamu na ndio maana wakaweza kufungwa goli 3. Kwa hiyo na wao waje kucheza kwa nidhamu, watafungwa goli chache kwa kucheza kwa nidhamu. Lakini wakisema sisi wakubwa, Pacome kapona karudi, ambaye anakimbia anaacha mpira nyuma, goli 7 zinaweza zikawakuta pale pale Zanzibar kabla tujaenda pale kwenye kuwamalizia.
Ndio maana nikataka nikuulize, nyie mna Oura wao na Pacome, nyie mna Gueye wao na Allan Okello, nyie mna Selemani Mwalimu wao na Prince Mpumelelo Dube. Itakuwaje wakati?
Mchezaji wetu ndani ya mechi mbili zote kaenda kambani na zote katokea sabu. Hata ule mchezo tuliopiga tarehe 1 mwezi wa 3 pale pale alitokea sabu akaweka kambani kipanga akaondoka na ule mpira. Sawa? Na mwalimu kafanya tena vile vile mechi mbili, robo finali katokea sabu kaweka, semi final katokea sabu kaweka. Ni mchezaji wa namna gani? Ni mchezaji ambaye anajua kufanya kazi pale uwanjani. Kwa hiyo ninachokiamini Pacome, Maxi, Dube ni wachezaji ambao wameshaishiwa. Eti unamtaja mtu kama Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji mzuri, lakini alipokuja bado atakuwa apate muda wa kutumikia ile klabu. Ile klabu sio ya mpira.
Sio mpira
ile klabu ya kubeba mizigo, ile timu ya makuli. Sasa kama kaja sehemu ya makuli, wewe unafikiri utamuona ubora wake? Huwezi kumuona ubora wake. Ndio maana unamuona kwenye mechi za kawaida. Lakini kwenye mechi tough, Allan Okello huwezi kumuona. Ulimuona dhidi ya Azam, mechi ilikuwa ya kawaida. Ulimuona dhidi ya Tanzania Prison, ulimuona dhidi ya Mbeya City, zile mechi za kawaida. Umeona dhidi ya JKT Tanzania ambayo walipiga goli 5 kwenye mechi za kawaida. Lakini angalia zile mechi zao zote ngumu nyuma mwiko zilizopata matokeo magumu. Allan Okello kufanya chochote. Hata mchezo wa dabi uliopigwa pale tulitoka suluhu bila kufungana, Allan Okello alitokea sabu na hakufanya chochote. Kwa hiyo unaona kabisa Allan Okello ni mchezaji wa mechi ndogo, sio mchezaji wa mechi kubwa. Kwa hiyo huwezi kumuona tarehe 29 Allan Okello akifanya kitu.
Utamuona akipiga mark time tu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, wana Simba ambaye tunaweza kuvuka, tupambane tuweze kuvuka kwenda pale New Amaan Zanzibar, twende tukaisupport timu yetu. Uhakika kupata ubingwa wa Muungano Cup kwa mara nyingine upo, ambaye uliondoka mashindano yamerejea tena, tulichukua sisi ubingwa mwaka juzi, mwaka jana tukushiriki, wamechukua nyuma mwiko, lakini msimu huu tunaenda kuwavua ubingwa.